Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena katika mahojiano maalum ambayo tunazungumza na pia niseme tumemtembelea Mneki, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa CCM, ndugu Jafari Kubecha Mghamba, ambaye tutazungumza naye mengi yakiwa yanaendelea pia katika nchi yetu na hususa katika masuala mazima, tukiwa tunajua tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, lakini kuna vitu vingine ambavyo tutavijua kuhusiana na mtazamo wake, yeye anazungumza nini kwenye mambo mbalimbali yanayoendelea nchini, lakini kutoa maoni yake na vitu vingi ambavyo tutakuwa tukiongea naye hapa. Nikualike na kukaribisha, karibu sana tuwe sote. Langu jina naitwa Stanislaus wa Kivumbi. Uendelee kututafuta katika mitandao mbalimbali ili kuweza kujua vitu vingi. Moja kwa moja hivi sasa tuelekee na tumsikie ndugu Jafari Kubecha Mghamba. Naam, mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali, hivi sasa niko tayari na ndugu Jafari. Karibu sana katika mahojiano maalum ambayo tumekutembelea leo mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Ndio, pole na majukumu ya kitaifa.
Asante sana.
Ndio. Naam, kwa sasa tumerejea katika shughuli zetu rasmi na mambo mengi yamekuwa yakijitokeza kuendelea, hasa katika kuelekea katika uchaguzi.
Ndio.
Tumeona ndugu Lissu pia naye ameshatangaza nia yake kwamba atagombea urais na mambo kama hayo.
Ndio.
Pengine kwa nguvu unayoiona ya chama, kwa kile ambacho kinaendelea, na ukipima kasi ya wapinzani jinsi ilivyo, na uchaguzi ndo huu unaelekea, kutangaza kwa nia ya Mheshimiwa Lissu, wewe unaweza ukawa una lipi la kuzungumza? Ni hatua nzuri au kuna kipi kingefanyika?
Asante. Mimi niseme tu kwamba mpaka sasa hivi rais ni mmoja. Ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni rais ambaye anamaliza muda wake, lakini ndio rais ambaye tunakwenda kumchagua kama Watanzania. Kila Mtanzania ukimuuliza anayo sababu ya kusema kwa nini anamchagua Rais Dr. John Pombe Magufuli aendelee. Kwa hiyo sidhani kwamba tuna ajenda kujadili watu wengine kwenye ajenda hii kubwa na nzito ya kitaifa. Ajenda ya sasa ya kila Mtanzania ni namna gani anawiwa kwenda kumchagua Dr. John Pombe Magufuli aendelee kwa awamu ya pili. Hiyo ndio ajenda tulionayo sasa hivi kama Watanzania. Habari sijui ya nani ya nani haina msingi sasa hivi. Hatuwezi kuchagua mtu ambaye yuko ughaibuni. Hatujui ana ajenda gani, ametumwa na nani. Watu ambao wana ajenda na Watanzania wanashirikiana na Watanzania kwenye shida na raha. Haiwezekani unatangaza urais huko nje ya nchi, hatujui una ajenda gani, umetumwa na nani, unakuja kwa ajili gani. Kwa mimi nadhani ndugu mwandishi, hatuna haja ya kujadili watu wa aina hiyo. Haja yetu na tija yetu kama Watanzania ni kujadili ni namna gani sisi kama Watanzania tunajiandaa na vichinjio vyetu kwenda kumpigia kura za kishindo Dr. John Pombe Magufuli mwezi Oktoba. Hiyo ndio ajenda kubwa iliyopo.
Tumeona pia TLP wameunga mkono namna ya kwamba hawatasimamisha mgombea.
Yes.
Unadhani kulikuwa kuna haja ya vyama vingine kufanya hivyo?
Mimi nadhani kwamba kwa kweli watu wanaojua nini maana ya demokrasia walipaswa wafanye hivyo. Na mimi nimpongeze ndugu Lyatonga Agustino Mrema kwa yeye pamoja na chama chake kuunga mkono na kuamua kuungana na Chama cha Mapinduzi kumsimamisha mgombea mmoja ambaye ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwamba ndiye mgombea urais pekee anayetosha kwa kipindi tulichonacho kama nchi na kwa hali ya kisiasa ya kidunia ilivyo. So mataifa mengi yanamhitaji Dr. Magufuli. Sasa kwa nini sisi? Kwa hiyo nadhani hiyo ndio iliyomsukuma Lyatonga na chama chake kuona kwa nini wao wasimunge mkono Dr. Magufuli. Kwa hiyo mimi nadhani vyama vingine hivi ambavyo vinajiigiza vinavyochipukia na vyenyewe visingeamua kupoteza muda kwa sababu vina nguvu ndogo. Pumzi yake ni ndogo. Sasa huwezi kuwa na pumzi ndogo alafu unataka kukimbizana na watu ambao wana pumzi kubwa, utafia njiani. Utafia njiani.
Tumeona sasa hivi kila leo baadhi ya wapinzani wanahama kwenye vyama vyao na kuja CCM.
Ndio.
Kwa maoni yako au kwa ushauri wako au pengine hata kwa neno lako, unadhani CCM inashawishi vipi wapinzani kuweza kuhama kufika huku katika uliko wewe?
Ndio. Mimi niseme tu kwamba kwanza CCM niliwahi kusema kwamba CCM ni chama cha kiuongozi.
Wanavutiwa na nini hasa? Yaani nini kinacho
CCM inajua haja, hoja na uhitaji wa Watanzania. Kwa hiyo waliotoka kwenye vyama vyao wakaingia ndani ya CCM Wanafahamu kwamba CCM ndio chama pekee cha kiuongozi. Kwa mtu ukitaka kusurvive, kuexist katika mfumo wa kiuongozi na kisiasa, ni lazima tuangalie chama gani ambacho kina utashi huo wa kuongeza Watanzania. Vyama vingine vina ajenda za kiharakati, vina ajenda ya matakwa na maslahi binafsi. Lakini CCM ina ajenda toka kuanzishwa kwake, toka kuasisiwa kwake, imekuwa na ajenda, haja na utashi wa wananchi. Tumepambana kupigania uhuru wa nchi yetu kupitia chama cha tano, baadaye tukaunganisha kujenga ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kiuchumi na ukombozi wa kisiasa. Na ndio maana CCM pekee kupitia halmashauri kuu iliamua kuruhusu mfumo wa vyama vingi. Isingekuwa inataka vyama vingi visingekuwepo nchini. Kwa hiyo ndio maana tulijiita Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni kuleta mapinduzi ya kifikra, mapinduzi ya kimfumo, mapinduzi ya kiuchumi na mapinduzi ya kisiasa katika nchi yetu. Kwa hiyo hao wanaohamia wanafahamu nini haja mfumo na falsafa za CCM katika kuongoza Tanzania. Na ndio maana wametoka kule wamehamia huku, na bado tunawakaribisha, kwa sababu sisi tunawakaribisha watu si kuja kupata madaraka ndani ya CCM. Tunawakaribisha watu kuja tuungane, tujenge nchi yetu. Nchi yetu ilichezewa kwa muda mrefu. Kwa hiyo watu ambao wanafahamu nini anachokifanya Dr. Magufuli wanaona sasa ni wakati pekee sisi kama taifa kuungana, kuwa wamoja, kujenga mshikamano wa kitaifa katika kuelekea mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kijamii na mapinduzi ya kisiasa.
Wewe umekuwa katika uongozi wa vijana ngazi kwa chama cha CCM kwa muda mrefu. Pengine hivi sasa mna kitu gani ambacho mnaweza kwamba mnakifanya kwa nguvu au kwa akili nyingi ili mradi kurithi hii hali anayoenda nayo mheshimiwa, maana yake na yeye ni anaenda anachoka. Mnajiandaaje katika hilo nyinyi kama vijana, kwa maoni yako wewe?
Mimi kwa nafasi yangu kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ninayewakilisha kundi la vijana nikishirikiana na wenzangu ambao tulichaguliwa, ajenda yetu kubwa ni kwanza tujue kwamba dunia imebadilika. Zaidi ya 60% ya watu duniani ni vijana. Lakini ndani ya nchi yetu zaidi ya watu 60% ya Watanzania ni vijana. Kwa hiyo hakuna dhana yoyote ambayo utamkwepa kijana katika movement za kisiasa na kiuongozi. Ni lazima vijana wapewe nafasi. Kwa hiyo mimi niseme tu hata hivi tunavyokwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ni kwamba tutegemee vijana wengi kupata fursa ya kuingia katika mifumo ya kisiasa na kiuongozi ndani ya chama chetu na ndani ya nchi yetu. Na mimi niseme tu Rais Magufuli ni muumini wa dhati wa vijana, na wewe ni shahidi. Hata baadhi ya vijana ambao aliwaondoa kutokana na mambo ya hapa na pale, wengine amewarudisha kwenye nafasi. Juzi tumeshuhudia Dr. Mwigulu Nchemba amemrudisha kwenye nafasi.
Nafasi.
Kwa hiyo ni kwamba ana imani kubwa na vijana. Lakini tumeona vijana wengi ambao waliwateua wengi bado wameexist, wameendelea kufanya kazi, hajaweza kuwaondoa. Hata pale ambapo wanakuwa na changamoto, so Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
Kwa vijana tuna mahali zetu za ujana, bado tunakuwa tunafanya nini. Kwa yeye kama baba, kama kiongozi anatambua hilo, na ndio maana ameendelea kutuvumilia na kuendelea kutuamini. Kwa hiyo hilo ni kubwa zaidi, na mimi niseme niwatoe hofu vijana. Imani yetu ni kubwa kwa chama chetu na imani yetu ni kubwa kwa rais wetu. Tutapata nafasi kubwa na nyingi. Kikubwa zaidi ni sisi tusiwe vijana wa umri, tuwe vijana wa fikra, tuwe vijana wa kazi. Sio tunapewa majukumu basi wewe ni kujipambanua tu, kujimwambafai, unaacha kufanya kazi. Si msingi. Lakini kingine, sisi vijana tupendane. Hatuwezi kufikia malengo yetu kama sisi tutakuwa tunapendana. Watu wa kutengenezeana ajali hatuwezi kufika. Kwa hiyo sisi tukishikamana, sisi tukiungana, sisi tukijaliana na kuthaminiana, tutafika mbali. Hilo ndio kubwa kwa vijana wenzangu, kwamba tupendane, tuheshimiane, tuelekezane, tustiriane na tukosoane kwa utaratibu.
Tumeona pia TAKUKURU wanafanya kazi yao hasa kwa watu ambao wamekuwa hata wengine ni chama tawala wanaonekana wanahusishwa na masuala ya rushwa hasa katika kuelekea uchaguzi. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili?
Mimi niseme tu kwamba kazi nzuri aliyoifanya Dr. Magufuli ya kuiandaa mifumo yetu kupambana na madhila hayo ya rushwa, ufisadi na mambo mengine, ndio iliyopelekea sasa kupata matunda haya ambayo tunashuhudia ya baadhi ya watu ambao wana misbehave kwenye swala zima la kiuongozi, kwenye swala zima la kimaadili. Wajibu wa vyombo hivi ni kushughulika nao, na mimi nipongeze TAKUKURU chini ya Kamishna wa TAKUKURU Brigedia Mbungo kwa kazi nzuri anayoifanya toka ameaminiwa wakati anakaimu na baada ya kuthibitishwa kuwa kamishna wa TRA, kamishna wa TAKUKURU, ameifanya kazi yake vizuri sana.
Brigedia Mbungo. Wa TAKUKURU.
Na mimi kwa kweli nimwambie kwamba tuko pamoja na yeye na hasa chama chetu. Ndio maana unaona pamoja na yote yanaendelea, chama chetu hakijatoka kusema kwa nini wanakamatwa. Kimeendelea kutia shime kazi nzuri na juhudi kubwa inayofanywa na Brigedia Mbungo wa PCCB pamoja na wasaidizi wake. Na mimi niseme tu kwa kama sehemu ya uongozi wa chama na sehemu ya uongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, mimi niwapongeze kupitia ZAECA kule Zanzibar, lakini vile vile niwapongeze TAKUKURU kwa huku bara kwa kazi nzuri na kubwa wanaoifanya, na niwaombe waendelee kusonga mbele, na si tu kwa hawa ambao wanataka kuingia ndani ya mifumo ya kisiasa na kiuongozi, lakini hata waliopo ndani waendelee kufyeka. Kazi kubwa sasa hivi ni kufyeka watu wote wasiokuwa na uadilifu, watu wote wanaodhani kwamba kupata madaraka, kupata uongozi njia pekee ni fedha. Hapana, tunataka mtu apate nafasi kutokana na sifa yake, kutokana na maadili yake, kutokana na uwezo wake, si uwezo wa kifedha. Yes, nadhani hilo ndio jambo kubwa zaidi.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, nikukumbushe tu bado tuko na mjumbe Halmashauri Kuu ya Taifa CCM, ndugu Jafari Mgamba, na hapa unamsikia anavyozungumza kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tunazungumza naye yakiwa pengine ya nchi na vitu vingine vinavyoendelea. Ukiangalia hali ya uchaguzi kwa sasa, kuelekea uchaguzi, ukiangalia vuguvugu lake jinsi linavyoenda mpaka sasa hivi, unahisi utakuwa ni uchaguzi wa aina gani?
Ndiyo. Mimi tu niseme utakuwa ni uchaguzi wenye msisimko, kwa sababu vijana wengi wanawiwa kuingia katika nafasi hizi za kiuongozi, lakini vile vile wanawake wamehamasika. Kwa hiyo tutegemee kupata vijana wengi kwenye majimbo, lakini tutegemee kupata wakina mama wengi kucompete kwenye majimbo. Lakini niseme tu kwamba ni kipindi ambacho CCM inakwenda kuandika historia ya kushinda kwa kishindo ambacho hakijawahi kutokea toka kuasisiwa kwa mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tulitarajie. Sawa? Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana na tulitarajie kwamba katika kipindi ambacho CCM inakwenda kuandika historia toka kumeanzishwa mfumo wa vyama vingi ni kipindi hichi cha Dr.
Naam.
John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo ndio maana unaona wapinzani wengi wameamua kumuunga mkono. Umemzungumzia Mrema hapa, umemzungumzia Mbatia, umemzungumzia Lipumba. Kwa hiyo wenyewe wapinzani wana appreciate. Sasa kwa maana hiyo wananchi kwa nini wasi appreciate? Kwa hiyo kaona kwamba kama wananchi wata appreciate ni kwamba sisi tunakwenda kupata ushindi usiokuwa na doa.
Okay.
Kwa hiyo watu waanze kujitathmini, sije ikawa baadaye tukashinda wakasema tumechakachua, maana ndio kauli zao, sijui tumefanya nini. Hakuna kauli ya namna hiyo. Kauli ni moja tu kwamba ukitaka vita ingia ulingoni, na sisi tumeshajiandaa kuingia ulingoni na tuna hakika ushindi ni wetu.
Naam.
Yeah.
Swali la mwisho tukizungumza mimi na wewe hapa.
Ndio.
Nimeona kuna wabunge wameshaanza na viongozi mbalimbali kwamba pengine rais atakapomaliza muda wake, wengine wanasema tumbembeleze aendelee, wengine wanasema basi labda kwa taratibu zingine ziwekwe ili mradi aweze kuendelea. Nafikiri umeyaona hayo na umeyasikia vizuri.
Yes.
Kwa mtazamo wako, rais baada ya kumaliza muda wake miaka, endapo kama atafanikiwa muhula wa pili, wewe ungeona nini kifanyike?
Mimi niseme tu kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua.
Ni kuchagua.
Kwa Watanzania ndio wenye hatima na nchi yao. Kwa ikifikia huko sisi kama Watanzania tutaamua na tutakubali wenyewe kwa ridhaa yetu kwamba sasa tunaye jemedari huyu tunadhani ametuvusha vyema, tumuongezee muda. Kwa hiyo kwa sasa tu tunalo jukumu moja sisi kama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha katika awamu yake ya pili anashinda kwa heshima, anashinda kwa kishindo. Ndio jukumu kubwa. Lakini hili jukumu la kumuongezea muda si jukumu la Chama cha Mapinduzi, ni jukumu la kikatiba ambalo ni jukumu la Watanzania. Watanzania sote wakiwemo wana CCM tukiamua basi hakuna anayeweza kupinga. Lakini vile vile bunge letu ndio bunge lenye mamlaka kwa niaba ya Watanzania. Litakapokuja na hoja namna hiyo, sidhani kama kuna wa kupinga. Kwa nadhani tutalivuka daraja pindi tutakapolifika. Kwa hiyo tutakapofikia wakati huo, basi Watanzania tutaweza kufikiria zaidi na hakuna kitu kibaya.
Sisi wenyewe tukihitaji kama Watanzania hakuna wa kutuzuia. Kwa hiyo mimi niseme tu hili lisiwe takwa la mtu, iwe ni takwa la Watanzania. Na takwa la Watanzania hakuna wa kulizuia. Muda utakapofika wakati utasema. Yeah.
Tunaelekea katika uchaguzi, kwa maana kwenye siasa najua hata sisi sasa inabidi tuyajue haya. Kuna mwisho na mwisho kabisa.
Ndio.
Kipi cha kuzungumza na Watanzania kuelekea uchaguzi Oktoba pale?
Naam.
Una kipi cha kuzungumza nao kabla ya michakato mingi, kampeni hazijaanza, watu hawajaanza kutangaza nia zao rasmi?
Ndio.
Nini unacho cha kuzungumza na Watanzania ukiwa moja kati ya watu ambao unahakikisha kwamba wanaishi vizuri?
Ndio. Mimi niseme tu kwamba jambo kubwa la kuwashauri Watanzania, niseme tu kwanza tuangalie msingi wa umoja wa kitaifa, msingi wa amani, msingi wa mshikamano wetu kama Watanzania. Haya mambo makubwa matatu ni mambo ya msingi sana: amani yetu, umoja wetu na mshikamano wetu. Tusije tukachagizwa na kuchanganywa na mambo ya kisiasa. Kila Mtanzania anajua chama gani, kwa sababu wapinzani bahati nzuri this time wamepata viti vingi sana. Kwa hiyo kupitia majimbo hayo na viongozi ambao wanawakilisha, tunaweza tu kupima kwamba tuna upinzani wa aina gani ndani ya nchi yetu. Na je, tukiendelea kuuamini tutafikia wapi? Tutaangukia shimoni ama tutavuka? Na je, katika kipindi hichi ambacho tumewapa nafasi tumevuka ama tumetumbukia shimoni? CCM ni chama ambacho kimeendelea kutuongoza kwa muda mrefu. Je, kimetuvusha, kinatuvusha ama kinatudidimiza? Watanzania ndio wenye majibu. Kwa mimi nadhani tu ni kipindi cha sisi kama Watanzania kutafakari kwa kina hatima ya nchi yetu na mustakabali wetu katika kipindi hiki. Na katika hayo yote tuangalie zaidi umoja wetu, mshikamano wetu na amani yetu. Haya ndio mambo makubwa zaidi. Hatuwezi kujivunia maendeleo, hatuwezi kujivunia siasa hizi tunazozifanya kama hatutokuwa na amani, hatutokuwa na umoja, hatutokuwa na mshikamano. Katika kipindi ambacho nchi nyingi zimekuwa zikiparanganyika ni katika kipindi cha uchaguzi. Kwa mimi niombe katika kipindi cha uchaguzi tusichanganywe na yeyote. Sisi ni Watanzania, tuna akili, tuna uwezo. Tupime na kuchanganua mambo. Na kila mtu kimuuliza anajivunia kazi nzuri iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini waombe waandishi wa habari kupitia nyinyi sasa tuangalie na sisi usalama wa nchi yetu, kwa sababu vyombo vya habari katika kipindi, hasa kipindi cha uchaguzi, ndio vimekuwa vikitumika na pamoja na mitandao ya kijamii kushake, yani kutwist taifa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana waandishi wa habari, nyinyi ni silaha mojawapo ya ulinzi na amani ya nchi yetu. Nyinyi mkimesa nchi yetu inaingia kombo. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tuchunge maadili ya uandishi wa habari.
Naam.
Tusimesa. Hili ni jambo la msingi sana. Maadili ya uandishi wa habari ni jambo la msingi sana. Sasa hivi tumekuwa na watangazaji wengi, tumekuwa na waandishi wengi, lakini wanahabari wamekuwa ni wachache. Kwa mimi niombe sana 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 tuelekeze nguvu zetu, tuelekeze misingi ya uandishi wa habari mbele kuliko maslahi binafsi. Hili ni jambo la msingi sana. Kwa niwaombe waandishi wa habari wote nchini, tunatambua kazi nzuri na nzito mnayoifanya ya kulihabarisha taifa letu na kuliburudisha taifa letu kupitia media na television mbalimbali. Lakini sasa niwaombe katika kipindi hichi tunachoelekea kwenye uchaguzi, tuweke mbele uzalendo na maslahi ya taifa letu. Tusiandike habari kwa ushabiki. Tuandike habari kufuatia misingi ya uandishi wa habari.
Ni maneno yake hayo ndugu Jafari Kubecha Mgamba ambaye amezungumza kwa uchungu mno naweza kusema, au amezungumza kwa hisia ya ndani kabisa kuhusiana na waandishi wa habari kuelekea uchaguzi, nini cha kufanya, na kama ameshasema hivyo basi kila mmoja najua atakuwa amesikia, mwenye sikio na asikie. Tulikuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mengi na umemsikia. Asante sana na tunamshukuru vile vile. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias Kivumbi, lakini nikushukuru pia Chazi nyuma ya kamera ambaye amesababisha sisi tuweze kufika hapa, na nishukuru crew nzima ambayo imehakikisha kwamba tumeweza kufanya kitu hiki kikubwa. Kiukweli kila mmoja amesikia kitu cha kufanya, kila mmoja amesikia yale maoni yaliyotolewa. Kwa wakati mwingine endelea kusubscribe, kulike na comment peji zetu zote. Hii ni Jamvi Online TV. Kwa wakati mwingine, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.